Kwenye haya maisha ya sasa kuna mambo mengi sana yaliyojificha nyuma ya mafanikio ya watu. Hii movie na siri nzito sana ya kukueleza kuwa hupaswi kutamani mafanikio ya mtu mwingine pasina kujua ameyapataje hayo mafanikio.
What are you doing to Kaima?
It's a deliverance session.
With a knife!
You will not understand.
Chief Ademebua ni mshua ambaye ni tajiri kupindukia, lakini hana mke, hana watoto kwa sababu wote kawatoa kafara ili kupata utajiri. Yupo mwanetu anaitwa Williams, hali yake ya kimaisha imekuwa ina ups and down na kupelekea kukosa maisha mazuri anayotamani, lakini pia kupelekea mpenzi wake ambaye ni Cynthia kumchiti kila mara na wanaume wengine na baadaye kurudiana, cause mwamba anamuelewa sana mrembo na hana namna, na bad enough amewekeza vya kutosha kwa huyu mrembo, ikiwa ni pamoja na kumsomesha mpaka anamaliza elimu yake ya chuo. So alirejea akiwa na mdogo wake ambaye ni mtoto wa marehemu dada yake anaitwa Kaima, na kutokana na changamoto za kimaisha ambapo mtoto huyu alikuwa akilelewa na shangazi yake, lakini Cynthia aligundua binti huyu anapitia mateso, so akaamua aje naye ili aishi naye pamoja na mpenzi wake. So mshikaji hakuwa na shida kabisa kwa sababu love yake kwa Cynthia haikuwa ya kibaba, bali ndindindi yenye ujazo wa kutosha, yani sio wa kuelezeka. Williams anafanya kazi kwa Chief AD kama dereva. Hapa alikuwa amefika kazini. Sasa baada ya yeye kufika pale kumpa taarifa ya kwamba mpenzi wake ambaye anatarajiwa kuwa mke wake amefika akiwa na mdogo wake, Chief akawa amempa ruksa akaspend time kidogo na mpenzi wake na atakuja kazini kesho. So wakati mwamba amemsifia baada ya mshua kumpa hiyo break na nini, pembeni anatokea ghost, yani mzimu wa mke wa Chief AD ambaye alimtoa kafara ili kuongeza utajiri wake. So akawa anamwambia mwamba kuwa mshua sio mtu mzuri, ni muuaji, kaa naye mbali kabisa. Sasa mbaya zaidi ni kwamba hakuna anayemuona na hakuna anayesikia zaidi ya mshua mwenyewe. So hata mshua alipofika ofisini bado mzimu wa mke wake uliendelea kumfuata. Sasa mshua akawa anaongea naye kumuuliza kwa nini unanifuatilia? Mzimu unamwambia nitamfuata nani mwingine kama sio wewe uliyeniua? Mzee akamwambia sawa, kaa tufanye kazi pamoja. Lakini mshua akaamua kumsambaratisha pale kwa njia ya uchawi wake. Williams na Kaima, they have been a good friends tangu alipofika Kaima pale nyumbani, wakicheza pamoja. Na day 2 mtoto alikuwa anamsubiri anti yake ajipambe kidogo ili aweze kumpeleka shule, lakini ikawa ni sad moment. Cynthia anatoka ndani anamkuta binti amezima ghafla, so akawa anamwamsha pale bila mafanikio, na way forward akaamua kumpigia simu Williams, lakini simu yake ilikuwa off. Akaamua kwenda kumfuata Williams kazini kwake, anamkuta mwamba akiwa anasafisha ndinga ya Chief AD, akawa anamlalamikia kwa nini amezima simu yake, na akawa anamwambia kuwa tuondoke. Mwamba anashangaa twende wapi wakati nipo kazini? Cynthia akawa anamwambia Kaima amezimia na haamki, nimeamua kumpeleka hospitali, sijui nini ni chanzo, naomba tuondoke. So at the middle of the talk, Chief AD akawa ametokea na kuuliza nini kinaendelea. Ndipo mwamba akamwambia huyu ni mpenzi wangu niliyekuambia nataka kumuoa, mdogo wake amezimia na amekimbizwa hospitalini na inabidi afanyiwe vipimo kujua nini shida. Chief AD akaamua kumpa ruhusa mwamba aende na mpenzi wake na apige mahesabu ya gharama zitakazohitajika za matibabu. So mwamba alishukuru sana akaondoka, lakini mzimu wa mke wake ukatokea tena, ukawa anamuonya mzee kwamba asitamani mke wa mfanyakazi wake, asimuoe cause mshua alishamtamani mpenzi wa Williams. So Kaima alifanyiwa vipimo na imegundulika kwamba anapaswa kufanyiwa operation na gharama zake ni mingi sana, na life la mchizi alieleweki na hawezi kuafford kabisa. So akawa anampoza pale mke wake kwa kumwambia hilo ni tatizo dogo sana kwa Mungu, atakuwa sawa tu. Lakini Cynthia akawa anamshangaa mchizi kwamba kukosa pesa ndiyo kumekufanya wewe uanze kutoa maneno ya kuhubiri. Lakini wisely akawa amejirudi kwa kujua kwamba amemkosea mpenzi wake kwa kuzungumza kauli hiyo. Basi mwamba akawa ametoka kidogo na simu yake ikawa inaita. Cynthia akaamua kupokea, na aliposikia sauti ni ya Chief AD akataka kumpelekea Williams, lakini Chief akamwambia kuwa alitaka tu kufahamu hali ya Kaima. So Cynthia akawa analia pale kwa kumwambia kwamba Kaima hayupo sawa, ana tatizo la moyo na dokta ametuambia kuwa anatakiwa kusafirishwa kwenda kufanyiwa operation na hatuna kiasi hicho cha pesa, na ni wapi tutatoa pesa hizo zote? Mshua akamwambia kuwa kama vipi inabidi aende kuonana naye sasa hivi. So Cynthia akataka kwenda kumjulisha Williams, lakini Mshua akamwambia anatakiwa aende mwenyewe, na akawa anamuuliza unakuja ama huji? So Mshua akamwambia kwamba hatomlazimisha na wala hatashughulika na chochote ambacho watamwambia, na kama hatoenda kumuona usiku huu basi azingatie kuwa hakuna msaada atapata kwake. Ilimweka kwenye hali ya mawazo sana Cynthia. Sasa mwamba Williams alikuwa ametoka zake kuandaa msosi, anakuta mpenzi wake hayupo. Anaamua kumpigia simu, kumbe simu yenyewe kaiacha kwenye kochi. Cynthia akawa amefika kwa mshua Chief AD, na mshua akamwambia akae, lakini Cynthia akamwambia kuwa mkuu, unajua unachotaka na siwezi kukupa.
Mshua akamwambia, kwa nini sasa umekuja? Cynthia akamwambia, ni tumaini langu kwamba utaguswa na utaweza kutusaidia. Mshua akamwambia, bahati mbaya sina huo moyo. Mimi ni mfanyabiashara na kwenye biashara hakuna kinachokwenda bure. Cynthia akakataa, hapana, siwezi, siwezi kabisa. Mzee akamwambia, unafikiri kuwa unampenda mwanaume wako? Tutamlipa pesa zote alizogharamia kwa ajili yako. Mzimu wa mke wake ukatokea na kumwambia dada asikubali ombi lake. Sasa ubani kwamba Mshua pekee ndio anayemsikia na kumuona. So Cynthia akakataa. Ule mzimu ukafurahi sana na Mshua akamuuliza, sasa unasubiri nini mpaka sasa hivi? Mzimu ukawa unamwambia, usiwe mjinga, utakuja kujutia. So Cynthia akaamua kuondoka, huku mzimu ukicheka sana. Lakini Cynthia anafika mlangoni, anabadili maamuzi na kukubali kufanya mapenzi na Mshua. Mzimu unabaki unashangaa maamuzi ya Cynthia, huku Mshua akifurahia. Lakini Mshua akamwambia Cynthia kuwa hataki kufanya naye mapenzi, bali anataka kumuoa, kitendo ambacho mzimu ulibaki unashangaa kwa sababu anajua kinachokwenda kumtokea Cynthia. So Cynthia akarudi home, mpenzi wake alikuwa ameshakuwa na wasiwasi mkubwa sana, anamuuliza ulikuwa wapi Cynthia? Cynthia anamwambia nilikuwa nimeenda sehemu tu kupunguza mawazo. So William akamwambia kuwa hajui afanye nini, ila anaona kama ataongea na Chief AD basi anaweza akawasaidia. So baada ya hilo Cynthia alibaki tu ni mwenye mawazo na kushindwa kujibu kwa sababu mpaka sasa yupo njia panda kutokana na ombi la Chief AD kule. So Mwamba Williams akiwa anasafisha zake viatu kidogo ili kwenda ofisini, anatokea Cynthia akiwa ni mwenye wasiwasi, alilomfanya pia Williams kuwa na wasiwasi mkubwa kuhisi pengine kuna tatizo limetokea kwa Kaima. Lakini namna ambavyo Cynthia alianza kuzungumza na Williams ilikuwa ni tofauti sana, kiasi kwamba Williams akabaki anashindwa kumuelewa. Malalamiko ya Cynthia ni kwamba mpaka sasa hakuna kinachoendelea na mtoto amelala tu, haijulikani ni lini anaweza kupata pesa za matibabu. Kwa hiyo akawa anamwambia Williams kwamba asije kufikiria kwamba anakosa sehemu ya kupata hizo pesa, kama atahitaji anaweza kuzipata wakati huo huo, ila anachosubiri ni mwamba afanikiwe kupata hizo pesa. So kwa namna ambavyo Cynthia alikuwa akizungumza na mpenzi wake ni tofauti na alivyomzoea. So mwamba akaenda kwa bosi wake ambaye ni Chief AD, ambapo kimoyomoyo mwamba alikuwa akisali Mungu amsaidie pale atakapomwambia Mshua, basi moja kwa moja amsaidie. So akawa anazungumza pale, anaongea pengine Mungu amsikilize maombi yake ili Chief AD aweze kumkubalia. So Chief AD akawa ametokezea pale anamsikiliza kile ambacho anazungumza. So Mshua akamuuliza, unaonekana hupo sawa, shida nini? Mwamba akamwambia ni kuhusu mdogo wake na mpenzi wangu, kama nilivyokuambia hayupo katika hali nzuri na inahitajika tumpeleke akapate matibabu na ni gharama sana mkuu. So Mshua akamwambia Williams kwamba umekuja kuniomba nikupatie pesa. Akamwambia ni kiasi gani cha pesa? Mwamba hata kabla hajamjibu kiasi cha pesa akamshukuru sana, ubarikiwe sana mkuu, wewe ni mtu poa sana, nashukuru sana mkuu. Lakini mkuu akamwambia, nafikiria kama hata nikikupa miaka 20 sidhani kama unaweza kunilipa pesa zangu. Mwisho akamwambia kuwa nisamehe sana, siwezi kuwa msaada kwako. Williams alimuomba Mshua kwamba amsaidie, koza asipomsaidia Kaima atakufa. Lakini Mshua akamwambia kuwa watu wanakufa kila siku, na wakati natoka nilikusikia unaomba, sasa nataka niendelee kukupa moyo, uendelee kuomba, maombi yanafanya kazi. Pia muombe Mungu akupe kazi nyingine kama utoingia kwenye hili gari sasa hivi. Basi hitaji la mwamba liligonga mwamba, kwa sababu Mshua anamtaka mpenzi wake na anaona aweke ugumu kwa namna hiyo ili aweze kumpata Cynthia kirahisi. Williams anarudi home akiwa amevurugwa. Mpenzi wake anamuuliza, mbona sura yako iko hivi? Imeendaje huko? Mwamba haelewi, anashindwa hata cha kumjibu. So Cynthia akawa anaona kabisa kwamba mdogo wake anakwenda kufa. Mwamba akawa anamwambia kuwa ni wakati wao wawili kuanza kuwa na imani zaidi kwa kumuomba Mungu afungue njia. Bibi alikuwa haelewi kabisa, anamuuliza, baada ya sisi kuomba kuwa na imani, pesa ndo zitatoka mbinguni na kuingia mfukoni kwako? Bibie ni kama alikuwa amevurugwa sana na akaona okay, basi acha niwe na imani, pesa zitaingia mfukoni kwako, hebu ngoja tuone. Akaanza kumpiga sachi kuona kama pesa zitaingia. Anampiga sachi mfukoni, anakutana na pete. So Mwamba alikuwa amehifadhi pete muda mrefu sana, akisubiri muda sahihi wa kumvisha pete mpenzi wake, na kikubwa anaona kwa kuwa bibie ameshaona basi hakuna namna zaidi ya yeye kumvisha. Mwamba akaamua kukiri kwamba toka siku ya kwanza alipomuona aliona ni bibie ambaye anaweza kuwa mke wake wa maisha na yupo tayari kuwa naye maisha yake yote, licha ya kwamba unaweza kuwa sio muda sahihi, lakini anaamini kwamba uwepo wake na kukubali kwake kutampa faraja sana. So Cynthia alikaa kama sekunde na kukataa ombi la mshikaji kwamba hawezi kuolewa naye. Mwamba alibaki anashindwa kumuelewa, ni aje? Mbona sikuelewi? Cynthia akamwambia siwezi kuolewa na wewe. Mwamba alikuwa bado haelewi kwa nini? Kwa nini useme hapana? Cynthia akamwambia kwa nini niseme hapana? Unafikiri kisa umenihudumia na kunigharamia unahisi kwamba siwezi kusema hapana?
Au kwa kuwa umenipeleka shule? So Mwamba akawa anamwambia bibie kwamba hana shukrani kabisa, kwa sababu tangu alipokutana naye kila alichokiomba alimpatia. Lakini bibie akamwambia, piga mahesabu ya pesa zako zote ulizogharamia tangu mwanzo mpaka sasa, nitakulipa. Mwamba akaona bibie anamtusi, lakini bibie akadai kwamba atamlipa mara mbili yake pesa anazomdai. So mrembo akaanza kumjibu shiti sana mpenzi wake kwa kumwambia kwamba nani anataka kuolewa na mtu kama wewe ambaye huna pesa? Siwezi kukaa na mwanaume kama wewe, hebu niache kabisa, siwezi kuwa na wewe, huna pesa, huwezi kumjali mdogo wangu. So Mwamba kaona bibi anavuka mipaka, basi akamwambia haina shida, nilipe pesa zangu zote nilizogharamia kuanzia shule, kope ulizonazo, krimu unayotumia. Mwamba akamwambia nimelipa ada back to back, hizi nywele nimenunua mimi, hizi nguo nimenunua mimi, kila kitu mpaka hapo ulipo, chakula unachokula, maji unayokunywa nimenunua, hata jasho unalotoka nimenunua, kwa hiyo nilipe. So bibie akashangaa sana, akamwambia Mwamba kwamba nilijua tu kwamba hili ni swala la muda, kwamba kila kitu ni kuhusu miamala. Kwa hiyo bibie akaamua kusepa. So break yake ya kwanza akaenda kwa Chief AD. Chief AD anafika na kumwambia Cynthia kwamba nilijua utarudi tu, najua umeshaona mwanga. So chapu Mshua akatoa pete na kumpa. So wakati anampa, mzimu wa mke wake ukatokea na kumwambia asipokee na asifungue hicho kifaa kilichohifadhi pete. So bibi akachukua kile kifaa kilichohifadhi pete, Mshua akamwambia afungue, alafu akamwambia apige magoti. Mzimu ukawa unashangaa, unamwambia nyanyuka, umeshindwa kusoma hata alama za nyakati. So Mshua akamwambia Cynthia, nataka uweze kunichumbia. Lakini Cynthia akagoma, hawezi kufanya hiyo kitu. Mzimu ulifurahi sana kwa kuona kwamba jambo ambalo analitaka Mshua limegonga mwamba. Lakini Cynthia akakaa kama sekunde kadhaa, ghafla tena Cynthia akapiga magoti na kuanza kumchumbia Chief AD na kumvisha pete, na kisha Cynthia naye kuvaa pete. So kutokana na kitendo hicho, ule mzimu ulikasirika sana na ukaamua kuondoka. Mwamba William akaamua kumpigia mpenzi wake, lakini akawa hapatikani. Akaamua kumtumia voice note ya kumuomba msamaha kwa jinsi alivyozungumza maneno ya kumuuzi, akamuomba arudi nyumbani ili waweze kusolve changamoto zilizopo mbele yao. So baada ya muda kidogo, Kaima alikuwa ameshapona na nini, so jamaa akaamua kumpeleka kwa Chief AD ambapo ndipo mpenzi wake alipo. So alipofika, Cynthia akamuomba msamaha kuwa amsamehe, aliamua kufanya kwa sababu ya mdogo wake. Sasa Mwamba akawa anamuuliza samahani ya nini sasa? Mwamba hakuwa hajaelewa kwa nini Cynthia anamuomba msamaha, lakini akaamua kumwambia kwa sasa yupo na Chief. Mwamba alishindwa kuelewa kabisa. Mrembo anamuomba msamaha mpenzi wake kwamba hata kama ungekuwa ni wewe umevaa viatu vyangu ungefanya maamuzi ambayo nimeyafanya. So Chief AD akamwambia Williams kuwa zama za zamani wanaume walitumia mabavu na nguvu zao kukusanya vitu vizuri, lakini zama zimebadilika. Tupo katika zama za kisasa ambapo wanaume matajiri hukusanya wanawake wazuri kwa pesa zao. So akamwambia kuwa yeye ni tajiri ila yeye ni maskini, kwa hiyo kuna daraja limewatenganisha, hawawezi kabisa kukaribiana. So akampa Cynthia na Williams kuagana ila wasisogeleane kabisa. So Cynthia akamuomba msamaha Williams, akamwambia nakupenda na nitaendelea kukupenda siku zote, lakini nilitakiwa kufanya hivi ili mdogo wangu aweze kupona. Nakupenda na nitaendelea kukupenda, nathamini vyote ulivyonifanyia na siwezi kusahau, nisamehe Williams. Lakini Mwamba kwa maumivu alionayo akaamua kuondoka. Usikose sehemu ambayo inafuata ujue nini hasa ambacho kiliendelea baada ya Cynthia kukubali. Subscribe, turn on notification, usisahau kucomment, kushare, kulike na kumwambia mwenzio pia uzuri wa filamu hii sehemu inayofuata.